Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
Okay.
Paula bwana, anaona kaamua kuwajibu wale watu ambao kazi yao ni kumsema vibaya yeye pamoja na mama yake.
Yep.
Ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, alafu akaufuta, lakini kwa vile watu ni wataalamu wa mambo, tayari tuko nao mkononi.
Okay. Mapema sana.
Kwa nini anaandika alafu anafuta?
Nahisi waga anakuwa na target kwamba huu ndio post ndani ya dakika 20, najua tu utakuwa, au sometimes anajipima ukubwa wake. Je, watu wangapi wanaonifuatilia mimi? Je, nikisha post nikiposti ujumbe wangu wangapi wanaipata notification kwamba Paula kafanya kitu fulani, acha nione.
Chapu chapu.
Kwa hiyo lakini anajitahidi sana sasa hivi kama trend.
Mimi nadhani hawa watu Paula pamoja na mama yake, binafsi mimi naweza nikasema kwamba wasiwalaumu kabisa watu wa Instagram kwa sababu maswala waliyaleta wenyewe.
Yeah. Okay. Okay, walianzia wenyewe ndo waleta Insta.
Yani mama ndo aliandikaga ujumbe mrefu Insta kutaka huruma za wana Insta, kutaka maoni ya wana Insta, kutaka aliye pamoja na Insta.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wana Insta wanapokuja kumkosoa Kajala wanaona ni haki yake, ni haki yao, kwa sababu Kajala pia
Nataka huruma ya watu wa Insta. Yep. Aliwashirikisha.
aliwashirikisha.
Kwa lazima kama
Ndio maana sasa Kajala alipoleta Rayvanny anamharibia mtoto, mtoto wake anatakiwa kwenda form 5, mtoto wake ni mtoto mdogo yuko chini ya miaka 18 na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Watu wa Insta ni kweli walishikamana naye, wakasema ni kweli Rayvanny anaharibu mtoto, anakosea, sijui nini.
Rayvanny anakosea.
Sasa baada ya kuja tena kuonekana kumbe mama ndo anasapoti mapenzi ya Rayvanny na mtoto wake, hapo ndo watu wameshika kichwa wakaanza kumuona ni mtu fulani hivi ambaye hana utu, mtu fulani hivi ambaye hana malezi bora kwa mtoto, mtu fulani ambaye si mama bora na vitu kama vile.
Wamemgeukia tena. Na watu Mwijaku anakuambia tumuombee.
Mwijaku anasema tumuombee. Sasa Mwijaku bwana, baada ya kuwa amezungumza kwamba bwana Kajala anaruhusu kabisa mtoto wake anakumbatiwa mbele ya Rayvanny.
Yeah. Mbele ya Rayvanny.
Unaona bwana, yaani ujumbe tuseme tu moja kwa moja ule ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuongea, Paula akaweza kuujibu.
Yeah. Yep. Kaweza kaamua kujibu.
Paula akaweza kumjibu.
Okay.
Sasa yeye Mwijaku aliongea hivi.
Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike, naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananegua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Neno moja kwa Kajala.
Tuombe, tunakosea.
Sasa baada ya Mwijaku kuwa amezungumza hivyo, Paula amekuja na kuandika ujumbe kwamba naombeni tuelewane, Kajala ni mamangu, mimi sio mama, kwamba na sio mama wa Watanzania.
Yep. Sawa sawa. Kajala ni mamake.
Naombeni tuelewane, Kajala ni mamangu peke yangu na sio mama wa Tanzania nzima.
Sawa. Sawa sawa.
Awe mama mbaya, awe mama mzuri, haiwahusu.
Huyu ni mamangu. Kwa maana yake inaonekana mama anafikia point labda mama hata analia, anapata maumivu fulani. Kwa mtoto amebidi sasa, yani yote ni kwa sababu yangu. Unajua zile mtoto anaamua kumdefense mamake kwa sababu anaona yote haya mama kuongelewa vibaya ni kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo lazima nimtetee mamangu. Jamani, naomba tuelewane. Huyo mama ni mama yangu mimi, mama wa Tanzania wote.
Ni mamangu na sio mama,
Kwa hiyo hata kama ikiwa ni mama mbaya au mama mzuri, ni wa kwangu.
haiwahusu.
Ameamua kusimama na mamake.
Anasema you all should mind your own damn life and leave her alone.
Sawa sawa.
Kwamba bwana, fateni maisha yenu na mumwache mama yangu.
Maisha yenu. Mtoto sawa. Ni vizuri kusimama na mamake kwa sababu mamake yeye mtoto atupii lawama sana kama mamake. Umeona mama, kwa hiyo mamake ndo anatupia lawama kwamba Kenya akamo kabisa.
Yaani shida iko kwa mama. Yaani hata kanavyoandika hivi, Yani unaona mtoto wako malezi gani?
Unaona sasa hivi umeshamfundisha, yani mpaka kujibu anajibu wanaume kweli hivyo. Kwa hiyo yani hapa kesi yote inakuwa inamsha kwa mama. Mama, mtoto mlevu ni vya kwavyo. Watu wanaamini hivyo kwamba mzazi hivi, hujui kuna tabia zingine mtu anaweza akafundishwa, akajifundisha mwenyewe, sio kufundishwa, akajifundisha mwenyewe kwamba hata kama kwenu ni wastaarabu, lakini wewe ukaamua kwenda against na familia, ukawa mvuta bangi, maskini wa Mungu, mama avuti bangi, baba avuti bangi, lakini wewe makundi tu na baadhi ya maisha tu ambayo labda unakutana mtandaoni, unajikuta wewe una marafiki hata wa China wa mtandaoni wanakuwa ya fanya hivi, maisha yanabadilika sana.
Kweli kwa mvuta bangi.
Unajikuta unaanza kufanya tabia ambazo hata kwenu hawazifanyi. Kwa hiyo unajikuta lawama zote zinaenda kwa wazazi, wana malezi mabaya, kumbe wewe mwenyewe sometime umekuwa ukajisema kwamba sasa nimeshakuwa mtu mzima, siwezi kuendeshwa na familia mimi, inabidi nijicontrol.
Sema mimi kitu ambacho najiuliza, P-Funk vipi bwana? Atakuwa naumia.
Yule jamaa kama unavyokumbuka mara ya mwisho kufanya interview na ilikuwa ni na Kraus, akasema kwamba yeye ashanawa mikono kwa mtoto yule, ashanyosha mikono. Kwa maana yake hataki kuhusishwa na kitu chochote kinachoendelea kwa yule mtoto.
Kwa maana kata mahali hapo kei.
Yani yule maana yake watajuana yeye na mama. Yani yeye nahisi kama nilivyosema tu kauli yake kwamba mimi kwa yule mtoto nimeshaganyosha mkono, ye mama ndo atafanyeje, atajua anamleaje, wanaishije maisha. Mimi kwa kweli sitaki tena kwa huyo mtoto. Ndio maana nasema kwamba inafikia mpaka point ina ile mambo anayofanya Paula yanaingia mpaka kwenye familia yangu, watoto wale wengine. Hata ukienda kule shuleni wanaanza kuchekwa, dada yenu wana tabia hizi na hizi, unajua zile. Kwa hiyo akasema kwamba sitaki kitu kiende kika affect familia yangu tena hii ambayo ninaishi nayo mpaka sasa hivi, watoto wadogo waanze kuwa wanasema vibaya, umeona. Kwa hiyo yeye mzee Majani P-Funk mwenyewe naamini kabisa ameshanao. Hata jana pia naweza kuona watu wanasema kwamba mbona mpaka sasa hivi P-Funk hajaonekana kwenye shughuli ile ya mtoto wake. Watu wanasema mbona jamani P-Funk simuoni? Yule mzee hataki hizo mambo sasa hivi, anajua ashamwachia mtoto, ashamwachia mama. Mama kwa sababu ndo anajua malezi, basi acha alee, kwa sababu yeye alimwambia kwamba mtoto mtoe mtandaoni, lakini mama hakusikia.
Akakataa.
Kwa hiyo anasema kwamba siwezi nikaendelea kujipendekeza sasa kwenye familia, hata kama ni mtoto wangu, acha tu wapambane wenyewe, kibishi, waishi.
Du. Ali lakini yule nani yule Saidi nani Ustaz Juma namsoma.
Yep.
Yeye alisema bwana amsamehe tu mtoto.
Endelee kuishi naye.
Amsamehe mtoto arudiane, yani mama na baba warudiane, waanze kulea mtoto kwa pamoja, sio kurudiana kimapenzi, kushirikiana kulea.
Okay. Mapenzi, okay. Kwa maana yake kumlea mtoto wao. Kwa maana yake hiyo ni nzuri, lakini sasa yeye labda mzee ana principles zake pia anazozitaka zifanyike, kwamba nataka 1 2 3. Sasa asipoifanya kile kitu asipokifanya, kwa maana yake anaweza kusema kama hutaki kumtoa mtandaoni, mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe tena. Unajua vitu kama vile.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.